Tena tuendelee na taarifa za mbiu ya KTN. Maafisa wa polisi wamelazimika kutumia vitoza machozi kuwatawanya wanafunzi wa chuo kikuu cha Machakos waliokuwa wameandamana kulalamikia ongezeko la visa vya utovu wa usalama katika maeneo ya Eastleigh, Kathemboni na Muthini wanakoishi wanafunzi hao. Maandamano hayo yalichukua muda wa saa 3 baada ya patashika baina ya polisi na makundi ya wanafunzi hao ambao walidinda kusitisha maandamano haya hata baada ya maafisa wa polisi kuwarai kutulia ili watafute suluhisho. Kamanda wa polisi kaunti ya Machakos Isa Mohamud hata hivyo ametoa onyo kali kwa wanafunzi hao na kuahidi kukabiliana na utovu wa usalama katika eneo hilo. Amesema hata waruhusu maandamano kuendelea. Chini ya wiki mbili, maafisa wa polisi waliwakamata wanafunzi wawili kwa kuhusishwa na visa vya uhalifu. Isa ameelezea kwamba maafisa wa polisi wamekuwa wakifanya msako wa kutosha ili kuhakikisha kwamba usalama wa wanafunzi na wenyeji kwa jumla umeimarishwa.
Without any fear of contradiction, without any fear of violence, that a dead comrade cannot study. I would love to also reiterate that a comrade with one eye cannot see. On top of that, I will also have to add that a comrade with one ear cannot hear. We are here because of cases of insecurity in Machakos. We understand that insecurity has not been a major issue in Machakos, but also in major parts of the country. And I would love to pass the message to the CS of Interior that he has to beef up security in most of the parts of the country. Here, in the past 2 days, we've been facing cases of insecurity where students have been slaughtered, students have been cut in the ear, and therefore, as student leader, we will not accept that in any way or the other.
We are bleeding, bwana. We are bleeding. Wapi tunaona? We are bleeding. We appealed to the security agents in the school and the student association. They told us they have held talks, but nothing has been done and nothing has been done so far. So the recent activity was, we saw a certain footage, a lady was cut. There were some deep wounds. And then these people, they are doing nothing. They only pass here at around 7 p.m. each day, collecting sijui ni hongo from these pubs, man.
So more than 25 intellects, comrades of our own students, has been so much tortured, assassinated from this town. And we are appealing to the society because they are assassinating our students. We are coming to them. We are just sending a warning that if they'll not act, if they are not going to act,
Na baadhi ya wawakilishi wadi wa kaunti ya Tana River wameomba kupata mafunzo zaidi kwenye nyanja za sheria kwa lengo la kutekeleza majukumu yao ipaswavyo. Hayo yanajiri baada ya kutofautiana kuhusu sheria za kuwateua mawaziri ambao walichaguliwa na Gavana Dhadho Godana. Wakiongozwa na mwakilishi maalum Lucy Diramo David na mwakilishi wa wadi ya Mikinduki Paul Maro, walidai kwamba bunge la kaunti lilichanganyikiwa kuhusiana na nafasi yao ya kuwapiga msasa mawaziri hao ambao walichaguliwa na gavana.
Nashangaa mimi toka nilipoingia hii nyumba. Nasikia hii nyumba ni nyumba ya taratibu, ya sheria. Mimi nimeingia hapa niko na mwezi mitatu nafikiri minne toka niingie hapa. Lakini Waswahili wanasema msumeno unakata mbele na nyuma. Mbona ile sheria inatakikana hapa? Mbona huwa haifanyiki? Ikija sisi kwetu hakuna sheria, ikija kwa executive ni sheria. Kwani hiyo katiba iliandikiwa watu wa executive peke yake?
I stand on point of order again. Madam Speaker, can Honorable Member Maro go and read the qualification of MCA? Before election, Mr. Speaker, to be qualified to be MCA, Mr. Speaker, you have told that that qualification needed, Mr. Speaker. It is very clearly stated, Mr. Speaker. No need of to be lawyer, to learn laws, Or to be a teacher, or to be an engineer. No, Mr. Speaker. Can he quote any article he knows that MCA must be a lawyer? Can you quote so that we shall accept him with his argument, Madam Speaker?
Mheshimiwa Spika, nilipoangalia kwa kina hii ripoti ya hawa wenzetu, wameangalia sana upande wa sheria. Sikatai hii ni nyumba ya sheria, lakini nikikumbuka aliyeanzisha sheria ni Mungu wetu. Mungu ndiye aliyeanzisha sheria, ndio na sisi tukaja duniani tumeweka sheria kwa sababu ya kutokwaruzana na tusaidiane. Tukiangalia katika vitabu vitukufu vya Mungu, Mungu amesema ya kwamba usiue, lakini kiukweli ni kwamba tunaua kama wanadamu. Tunaua mbuzi, tunaua kondoo, tunaua. Na hiyo si dhambi, hatuandikii dhambi, lakini Mungu pale amesema msiue. Halafu tukiangalia pia katika vitabu vyetu vya dini bado vinasema ya kwamba mtu akiiba basi akatwe mkono.
Mheshimiwa Paul Maro takosawa kusema kwamba tunaua mbuzi, tunaua kondoo. Hatuui mbuzi, Mheshimiwa Spika. Binadamu wanachinja.
Vuguvugu la wanawake katika kaunti ya Siaya sasa linamtaka gavana wa kaunti hiyo James Orengo kuwahusisha kikamilifu katika michakato ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi wanayosema kwamba huathiri wanawake sana yanaposhuhudiwa. Kati ya masuala tata wanayopendekeza kufanyika katika serikali ya gavana James Orengo ni kubuniwa kwa miswada inayozingatia masaibu wanayopitia wanawake wanaposhuhudia mabadiliko haya na kuwekeza fedha kwa miradi za kutoa suluhisho kwa mabadiliko ya tabia nchi. Licha ya juhudi za kaunti ya Siaya kuhalalisha vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi kwa kupasisha mswada mwaka jana, bado wanadai kwamba wanasisitiza utekelezwaji wa mswada huo haujakamilika vilivyo.
We therefore strongly call upon the county government of Siaya, led by Honorable Bob Aggrey Orengo, Governor of Siaya County, to 1. Develop and implement gender-responsive climate actions, budgets, policies, and plans from the county to the grassroots level that support women in priorities in the climate change and local solutions. 2. Promote women's full and equal representation and participation in leadership and climate change decision-making process and spaces.
Wamama ambayo iko kwa community huko chini wanateseka sana, wanateseka sana about climate change, sababu hawawezi kupata nafasi ili watoe shida zao nje, wasitikise, ili wasitikise kila every corner.
Haya. Afisa katika kamati ya kitaifa ya Olimpiki Stephen Soi yuko huru miezi 14 baada ya mahakama kumhukumu kifungo cha miaka 17 jela katika sakata ya shilingi milioni 55 wakati wa mashindano ya riadha duniani mjini Rio de Janeiro mwaka wa 2016. Katika uamuzi mpya ambao ulitolewa leo ama hapo jana, mtazamaji, mahakama kuu imesema kwamba Soi alifungwa kimakosa huku ikiamuru aachiliwe huru kutoka gereza la Kamiti mara moja.
Baada ya kuwa ndani kwa zaidi ya mwaka mmoja akitumikia kifungo cha miaka 17 kilichotolewa na koti Septemba mwaka jana kuhusiana na sakata ya shilingi milioni 55 ya mbio za Rio, aliyekuwa afisa katika kamati ya kitaifa ya Olimpiki NOC Stephen Arap Soi sasa ni raia tena kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miezi 14. Hii ni baada ya mahakama ya kukabiliana na ufisadi ya Milimani mapema Alhamisi kusema kuwa Soi aliongoza timu ya Kenya kwenye Olimpiki za Rio za mwaka 2016 hana doa lolote kwenye sakata hiyo ya Rio na kuamuru awachiliwe kutoka gereza la Kamiti mara moja. Kwenye uamuzi wake, Jaji Esther Maina pia alitupilia mbali hukumu dhidi ya Soi pamoja na kifungo chake cha miaka 17 alichotakiwa kutumikia.
Baada ya kushindwa kulipa faini ya shilingi milioni 115.8. Ushindi mpya wa Soi unajiri baada ya miezi kadhaa ya juhudi za kujaribu kutoka nje ya kuta za jela zilizoanza punde tu baada ya Soi kukata rufaa ya uamuzi huo wa awali. Katika uamuzi wenyewe, Soi ambaye aliwahi pia kuwa afisa wa polisi na aliyekuwa waziri wa michezo Hassan Wario ndio maafisa wakuu wa serikali pekee waliopatikana na hatia, huku Wario akilipa faini ya shilingi milioni 3.6 aliyotakiwa kutoa badala ya kutumikia kifungo cha miaka 6 ndani. Soi alishindwa kulipa faini yake na kutakiwa kuanza kutumikia kifungo chake. Akidai kupokonywa haki, Soi alikata rufaa ambayo uamuzi wake ulitolewa Alhamisi. Kutembea huru kwake kunajiri baada ya juhudi nyingine za awali kufeli katika miezi 14 aliyokuwa ndani. Mojawapo ya juhudi hizo ilikuwa Februari mwaka huu, wakati Soi aliwasilisha ombi la kuachiliwa kwa dhamana wakati rufaa yake ikisikizwa, kwani alidai kuwa mzee na mgonjwa, ila mahakama ilidinda kusikiza ombi hilo ikisema gereza la Soi lilikuwa na vifaa na uwezo wa kumshughulikia kimatibabu. Kuachiliwa kwake kuna mtwika Wario msalaba wote wa sakata ya Rio. Maafisa wengine wa serikali walioachiliwa huru kabla ya Soi ni akiwemo aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Michezo Richard Ekai, Haron Komen, Francis Kenyeli na Francis Kimani. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Na Wizara ya Mazingira na Misitu itaanzisha mikakati ya kuweka sheria ya kuhakikisha uuzaji wa gesi kwa mataifa ya nje inawafaidi watunzaji wa mazingira zaidi humu nchini.
Sisi kama county government tumekuja na project ya kutengeneza majiko kwa community, ya energy saving jikos ambazo zinatumia kuni kidogo. Kwa mfano, instead ya kutumia kuni nyingi inatumia kuni mbili pekee. Ni mradi ambao tumeendelezesha kila financial year tunawekea pesa na tunausambaza katika wodi zote. Kwa hivyo ni kitu ambacho tumekishikililia, na pia niseme pongezi kwa Gasi Bay na Mikoko Pamoja. Mradi huu umepatia sifa kaunti ya Kwale. Ni mradi ambao watu wote wanakuja hapa kuusoma na kuonesha vile ambavyo naweza kusonga mbele.
Kama hapa Gazi ni ekari 120 pekee zinatumika kwa uuzaji wa hewa kaa, na tuna zaidi ya ekari 600. Sasa hizi ekari zilizobakia hakuna manufaa ambayo jamii inapata. Sasa nikimuuliza waziri kupitia shirika la KFS kuwa wakituongezea ama wakitupatia nafasi zaidi, tukiwa na makubaliano kati ya jamii na KFS, hii ekari 100 iwe double ama triple, naona itakuwa ni manufaa zaidi kwa jamii.
Maneno ya carbon credits imekuwa ni jambo ambalo hatujaweka sheria nzuri, hatuna msingi wa kisheria ya kuweza kuendeleza maoni kama hii ya huu mradi wa Mikoko Pamoja, na hiyo ni jambo ambalo liko kwa meza yangu tuweze kuactualize zile regulations na sheria ambayo itaweza kuregulate.
Na kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amewataka makamishna wanne waliopinga matokeo ya uchaguzi mkuu wa urais kutofika mbele ya kamati ya bunge ya kisheria kujibu madai ya kukiuka sheria, akisema shughuli ya kamati hiyo ni kinyume na sheria. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Emmanuel To, kizaazaa kilishuhudiwa hapo jana wakati ambapo wabunge wa Azimio pamoja na mawakili wa makamishna wa IEBC walipoondoka katika mkutano huo kwa hamaki.
Kinara wa chama cha Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amekashifu mchakato wa kuwatimua makamishna wanne waliopinga matokeo ya urais ya uchaguzi mkuu Agosti 9, akidai mpango huo unaoendelea mbele ya kamati ya bunge ya sheria JLAC ni mchakato wa kisiasa tu unaolenga kuwahujumu wanne hao kwa kupinga matokeo ya uchaguzi. Sasa Raila akiwataka wanne hao, naibu mwenyekiti Juliana Cherera, Francis Wanderi, Irene Masit na Justus Nyang'aya kususia msasa huo.
In fact, we advise the commissioners to boycott it in the interest of constitutionalism and rule of law.
This country wants to move on. UDA must allow it to move on.
Viongozi hao sasa wanadai Rais William Ruto ameanza utawala wa kiimla, Azimio ikitaka bunge kufanya kazi bila kushurutishwa na kuachana na mchakato huo ama wapatane na pingamizi kutoka kwa Azimio.
The country is beginning to get together. But it looks like our friends want to take Kenyans back to the streets. Kenyans would have wanted a peaceful Christmas. But why are you doing this to our country? Cry, my beloved Kenya.
With all the problems Kenyans are going through, a focus on punishing four commissioners who did not agree with their chairman is trivial, vindictive, and vile. It must stop. It will not end well.
We are therefore saying time is up. Let's have a panel for selecting another 3 commissioners of the IEBC and let the commissioners whose term is unexpired take over IEBC. This witch hunt in Parliament is intended to prevent the 4 commissioners and especially the deputy chair from taking over as provided by the law.
Haya yanajiri huku siku ya kwanza ya kusikizwa kwa kesi kuwahusu makamishna hao ikikumbwa na vurumai wa bunge wa Azimio la Umoja One Kenya na mawakili wa makamishna hao wakiondoka kikaoni kwa hamaki.
You have to be decent.
Chair, we want to tell you we are not going to participate in a ceremony that is meant to kill other Kenyans, Chair.
Honorable Chair. We have heard you. Can you please retreat so that we move on? We shall see his. Thank you very much. Thank you very much.
Chama cha Republican Liberty Party na raia Dennis Ndumbi ni baadhi ya walalamishi waliofika katika siku ya kwanza ya kesi hizo. Wote hao wanataka makamishna hao kutimuliwa kwa kukiuka sheria, kuhujumu katiba na kushindwa kutekeleza majukumu yao kama makamishna wa IEBC. Walalamishi wengine wawili sasa watakuwa wanafika mbele ya kamati ya Bunge la Taifa ya Sheria JLAC kupeana taarifa yao kuhusiana na kesi inayowazingira makamishna wanne wa IEBC waliopinga matokeo ya uchaguzi wa urais wa Agosti 9. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na kaunti ya Lamu imerejesha fahari yake baada ya ukimya wa kipindi kirefu tangu ujio wa janga la korona. Awamu ya 20 ya kila mwaka ya tamasha ya utamaduni wa Lamu uling'oa nanga, huku maelfu ya wenyeji na wageni wakitamani kupata kipande cha utamaduni huo. Mtazamaji, kufikia hapo basi natamatisha taarifa za mbiu ya KTN Ijumaa hii. Kuanzia mwendo wa saa 11 utakuwa nao wanazilizala viwanjani. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 1 na kutakia jioni njema.